Amenikuta ibilisi amefanikiwa kunivuta, sasa sijui wa kumlaumu nani kati ya nafsi yangu ama shetani. Kwaherini, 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 Makongo na Jiteute, kwaherini, Moana Azania, kwaherini. Saa 7 juu ya Ramasani kitazama, nimeshachana na Jaki, sasa namfuata Salama. Saa 12 na appointment madem wawili, achana na Lili ambaye tutakutana saa 2. Jeni wa Mikocheni ambaye sasa yupo duniani, aliyekuwa kinsubiria pale Vatikani kijiweni. Mimi nasema ninakutana kwa macheni na kila siku lwabadilisha tena kwa foreni. Huo ndio ulikuwa mwenendo wa maisha yangu, mimi viwanja kujivinjari na machangu. Oh, niliona fahari, yeah. Sare mimi nilizifanyia papara, nilibadili madem kama vidaradara. Kenda mepanda hili nkirudi lile, nilitamani starehe zote nizitawale. Hata kumkumbuka Mola wangu ilikuwa ndoto, litekwa na ulimwengu, kumbe na ukimbilia moto. Katika kubadili wasichana nilikubu, nilitembea na toto geti machangu na masistadu. Ubaya kwamba kando sikuitambua, kwa kujua kwamba ladha mapenzi itapungua. Kumbe nilikuwa ninapotea njia, niliyoshauriwa mimi niliyapuzia. Idadi ya wanawake ikawa lukuki, kafika kipindi wengine nikawa siwakumbuki. Ona, ona, ona sasa yalonisibu kwa dada yake Bashiri. Nilishamsahau kama tulishakutana kimwili, nilipomwona nikamtongoza tena tena kwa mara pili. Ona sasa hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masela wangu ndugu zangu buriani.
Kiss kwenye mdomo.
Ni Feruz na Profesa J na Starehe. Wasanii hapa nilikuwa nakuuliza Master, hivi siku hizi nyimbo kama hizi za kutupa elimu na kutushtua shtua zipo kweli?
Nyimbo sasa hivi hamna. Sasa hivi nyimbo za kubengi za klabu, nyimbo zingine hazieleweki kichwa wala miguu wala hazielemishi chochote. Ndio maana nyimbo, yes, inakaa nyimbo wiki mbili imeisha.
Kwa sababu unajua zilikuwa zinatusaidia.
Nyimbo hii
Ukishaiona inajirudia rudia unaanza kupata picha, kumbe sitakiwi kufanya hivi, kumbe mambo ndo yanakuja kuwa hivi.
of course hii inakuweka ile awareness inaongezeka, tahadhari, umakini, hofu kuona nyimbo kama hizi.
Ndio.
Zamani nyimbo nyingi sana zilikuwa za kuelimisha, pamoja zinaburudisha, lakini kuelimisha ilikuwa zaidi kuliko nyimbo za sasa hivi.
Kwa sababu kiukweli si kila mtoto anapata nafasi ya mzazi au mlezi kumweleza mambo kama haya.
Yes. Lakini kupitia muziki kama hivi anapata ufahamu fulani.
Haya, leo kama nilivyokuambia ni siku ya ukimwi duniani ambapo huadhimishwa kila inapofika tarehe 1 ya mwezi Disemba kama ilivyo leo, na ni kama siku maalum ya kupanua ufahamu kuhusu maafa yanayotolewa na ugonjwa wa ukimwi. Na Disemba mosi iliteuliwa rasmi kabisa kuwa siku ya ukimwi duniani kutokana na tarehe hiyo kuwa ndio siku ambayo virusi vya ukimwi vilitambulika. Ilikuwa ni mwaka 1981, na toka mwaka huo mpaka leo inakadiriwa kwamba zaidi ya watu milioni 40 wanaishi na virusi vya ukimwi sehemu mbalimbali duniani, na kati yao kuna wagonjwa kama milioni 25 hivi ambao wanapewa dawa za kurefusha maisha. Umesikia katika vyombo mbalimbali vya habari, tunashuhudia katika sehemu nyingine kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine kama hayo. Huko Mtwara takriban watu 2000 wamepoteza maisha mkoani humo ni kutokana na ugonjwa huo tangu mwaka 2015 zilipoanza huduma za kliniki za kupima ukimwi. Tujiunge sasa na Juma Komeni kutoka Mtwara akija na ripoti kamili.
Naam, leo ni kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani na hapa mkoani Mtwara yanafanyika maadhimisho kama ilivyokuwa maeneo mengine. Kumbuka kwamba kitaifa yanafanyika mkoani Kilimanjaro. Na kwa mkoa wa Mtwara hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi bado ipo, na hapa nakutana na mratibu wa ukimwi kwa mkoa huu wa Mtwara, Dr. Makarius. Anatueleza hali halisi ya maambukizi ya ukimwi kwa mkoa wa Mtwara ilivyo kwa sasa.
Ujumla hali ya maambukizi katika mkoa wa Mtwara ni 2%, lakini hatuwezi tukasema kwamba tuendelee kuwa na furaha au kusema kwamba kulinganisha na mikoa mingine, ni lazima tuendelee kupambana. Na ukiangalia sasa hivi tunao wagonjwa na wateja ambao wanajiunga kila mwaka, kila mwezi. Ina maana kwa mfano kama kota hii tuna idadi ya wagonjwa wanaochukua dawa za ARV ambao wanafika kliniki. Tunao idadi katika mkoa mzima 31,500.
Lakini imezoeleka kuwa kundi la vijana hasa wanawake ndio ambao wanakuwa mstari wa mbele kujitokeza katika kupima virusi vya ukimwi. Katika Vituo vya kutolea hizi huduma, lakini pia hata katika siku za maadhimisho kama hivi. Je, kwa sasa hali ipoje?
Kundi ambalo linahudhuria hapa kwa wingi, wanafika hapa kwa ajili ya upimaji wa virusi vya ukimwi ni wanawake. Idadi kubwa ya kama unavyoona hata hapa ukiangalia idadi kubwa waliojitokeza, na wengine wamekaa huko na wengine huko, lakini ni wanawake. Namba kubwa ya wanawake wanajitokeza kwa wingi kupima ukimwi.
Baadhi ya wananchi na wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani wakatoa mtazamo wao juu ya maadhimisho haya yanavyoenda ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Kwa siku kama hii, kwa kweli naona kama mvuto ule unapotea, mvuto wa hamasa unakuwa mdogo sana. Labda jitahidi wananchi au vijana waweze kupata elimu zaidi kuhusu swala hili la ugonjwa wa kupata kupima ugonjwa huo virusi vya ukimwi.
Zoezi hili linakwenda sambamba na zoezi la uchangiaji wa damu, na hapa nakutana na afisa wa damu salama, anazungumzia namna ambavyo zoezi linavyotekelezwa kuanzia siku ya jana walivyoanza zoezi la uchangiaji wa damu.
Watu wanahamasika kwa sababu tulianza jana kidogo muda wa saa 4. Jana tulipata damu za kutosha, lakini pia tunategemea leo pia kupata damu za kutosha. Lakini pia watu wengi wao wanakuja mchana kwa sababu asubuhi wanakuwa katika shughuli zao, lakini tunashukuru watu wamehamasika, wanakuja, tunapata damu za kutosha ambazo itasaidia wagonjwa wetu ambao katika hospitali zetu katika kanda yetu ya kusini.
Kutokea hapa Mtwara, mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds TV.
Asante sana Juma Komeni kutoka Mtwara. Na leo hii tunaendelea kukumbushwa tuendelee kuchukua tahadhari, tuendelee kujikinga, tuendelee kujishtuashtua huko katika masuala tunayokutana nayo, maana haya mambo nayo yana mwingiliano wa mambo mengi, yana chain Masatindwa.
Chini yake ni na kupima, kujua afya yako ni jambo bora kwa sababu zamani watu wengi walikuwa wanasema kwamba ukimwi ukipata kumbe mtu haujui na tayari athari yake ishakuwa kubwa ndio uje kufahamu.
Wako wamechelewa.
Lakini sasa hivi ukishajua mapema unafuata zile process ARV na nini, maisha yako yanakwenda na unafanya mambo mengine na ule mpango mkakati wako unaendelea.
Naona kuna mmoja amezungumzia hamasa haiko kama ilivyokuwa zamani.
Yes, hamasa kwenda kupima. Watu wengi hawahamasiki, sijajua kwa nini, lakini kwanza kuna kuchangia damu. Na wanapochangia damu watu wengi wanaogopa, wanajua kwamba ukienda pale utapimwa. Hapana, unapoenda kuchangia damu unatolewa damu, ile damu ndio inaenda kupimwa. Kama aidha unataka kuchukua vipimo vyako ni vizuri, yes, unachukua damu unaondoka.
Wewe saizi umeondoka na shughuli zako zingine zinaendelea.
Kwa hiyo wao ndio wataipima ile damu. Kwa hiyo kama utachukua majibu itakuwa well and good, kama utachukua majibu hawatakushinikiza lazima uchukue majibu. Kwa hiyo kwenda kuchangia damu ni kitu, kwa sababu watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya damu, hasa ajali, kina mama wanaokujifungua. Kwa hiyo damu unazochangia hizi zinaenda kusaidia katika mambo mbalimbali, na kwenda kupima afya yako ni jambo la msingi sana. Kujua afya yako, mimi nipo vipi, then unaishi tu maisha ya raha.
Ya raha mustarehe.
Yeah, of course, yeah.
Basi tusiweke pamba masikioni, tuendelee kuzingatia yale ambayo tunaambiwa ili tuweze kuwa mbali na hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa ukimwi. Kubwa Amazing inaishia hapo. Jicho la habari linafuata baada ya muda mfupi.